Sasa kwa jinsi gani ambavyo mtu anaweza kuharibiwa future yake, kuibiwa? Namba moja, mijamiano ya kiibada. Mkisikia duniani kuna wimbi hili la ushoga, sio issue ya tamaa, ni mfumo ulioanzishwa na kuzimu wa kuwapa watu fedha, ambao unatoa uwezo zaidi kwa mijamiano inayopingana na Mungu. Mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Hapa nyuma, hapa miaka 15 iliyopita, 20, walikuwa wanalifanya hilo kwa kugeuza matumizi ya mwanamke yasiwe yale ya kawaida, yawe yale mengine. Wakaenda na hiyo, wakaenda na hiyo. Sasa ile agano lile halina nguvu kwa sasa. Halina nguvu kwa sasa. Na kwa sasa sio story. Kimeonekana kama ni kitu cha kawaida. Nyakati hizi wameleta mijamiano ya jinsia zinazofanana kama ibada na kafara za kufanya watu watajirike waweze kupata fedha. Angalia sana juu ya jambo hili la kujamiana. Najua una shida ya hela, lakini kaa mbali na hiki kitu. Hakuna kitu rahisi kinachoweza kusababisha vitu vyako vikaibiwa kama hicho kitu. Hakuna kitu simple kisichohitaji kafara, kwa sababu tayari wewe umejitoa kafara pale. Hakitaji kafara, hakitaji kuku wachinjwe. Au andiko linasema hivi, alalaye na kahaba amefanya nini?
Ameunganishwa naye.
Ameunganishwa. Kwa nini iseme alewae na kahaba? Ina maana ukilala na kahaba, vya kahaba vinakuwa vyako, vyako vinakuwa vya kahaba. Kwa mtu unayefanya naye tendo lile anakuchukua kirahisi na wewe unamchukua kirahisi. Yaani mnachukuana. Ni intimacy ambayo imewapa watu ushindi usio wa kawaida. Mtu anaangalia nani kazaliwa, ana nyota kiasi gani, ana baraka kiasi gani, nawezaje kuzichukua? Ni mzee kabisa, anaenda anafanya uchawi wake, anakuchukua. Wewe unakuwa unaota tu ndoto kwamba naota kuna mzee anakuja usiku, tangu nikiwa mdogo, huyu mzee niko naye mpaka sasa, namuota huyu mzee anakuja usiku. Ina maana huyu mzee aliangalia uwezo wako wa kiutendaji, akagundua atapata anachotaka atakapojamiana na wewe. Wewe utawekewa tamaa, utahisi kwamba nimetamanika, nimemtamani. Lakini kinachotafutwa ni vilivyo ndani yako. Kumbuka, vilivyo ndani yako vinasafiri kwa vitu vya mwilini. Vitu vya mwilini havisafiri kwa vitu vya rohoni. Roho husafirishwa na mwili na mwili husafirishwa na roho. Ili nyota zako, umahiri wako, uwezo wako, kipawa chako, kipaji chako kiondoke, atainuliwa mtu wa kufanya hivyo. Kama hatafanya hivyo kupitia utashi wako, atakuja ndotoni. Utakuwa kama unaota kwenye ndoto. Mambo hayo yataendelea sana. Alafu utajikuta unapungua tu katika uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kufanya mambo. Unajikuta kama mbona sio wewe tena. Wakati mwingine unakaa mpaka unapiga kichwa, mbona siku hivi, nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Nini kimetokea? Kumbe wamekugawana, wameshakupitisha kwenda kule. Lijitu la ajabu lenye mapesa, lina mke wake mzuri, litakusotea lihakikishe linafanikiwa na wewe katika hicho kitu. Mwanamke la ajabu, li bilionea, litahakikisha lina mume, lakini linafanikiwa na hicho kitu, ili upitishwe uende huko. Hii ni njia ambayo Sio ya kutolea sadaka wala kafara inaweza ikasababisha wewe ukaondoka ukawa mtumwa kwa ajili ya watu wengine. Nitakupa mfano. Ibrahimu anashuka na bibi anaitwa Sara kwenda wapi? Misri. Mnakumbuka hiyo story? Kwenda wapi? Misri. Sara wakati huo ni bibi. Anapoingia pale, habari zinasambaa. Kuna mwanamke wa ajabu ameingia. Jamani, bibi. Ulimwengu wa roho hauangalii makunyanzi, rangi. Unaangalia kilichobebwa na huyo mtu. Ikatikisika Egypt ile kwamba amekuja mwanamke ambaye amebeba nyota ya ajabu ya uzao, anaitwa Sara. Watu mfalme, mleteni kwangu nyie. Hakuna mwenye level ya huyo mama, huyo bibi. Huyo ni level ya mfalme. Leta kwangu. Mungu anaangalia sema, Isaka itakuwaje? Ile nyota iliyobebwa itakuwaje? Baba wa imani, haleluya, itakuwaje? Nini kitakachosafiri kwenda usiku? Mzee mwenyewe akashuka akamwambia, we usimguse Sara, usimguse Sara, usimguse Sara. Kwa nini? Ungemgusa ungesafirisha Wayahudi wana wa ahadi kwenda kwenye taifa lingine. Acha, usimguse. Wale watu wanaelewa. Kaamka asubuhi akamwambia Ibrahim, mbona mmenidanganya nyie? Mbona mmenidanganya? Mlitaka nishindane na Mungu, mtani umbali na Mungu, msingenidanganya hivyo. Mungu aliingilia kati. Kwa nini? Wangegusana, mpango wa Mungu ungeharibika kwa Ibrahim juu ya yule mama. Mwambie mwenzako, achana kugusana gusana na watu. Unaharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Unaharibu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo yakaishia pale. Yusufu, mama anamwa hivi, hapakuwa na handsome kweli? Hapakuwa na handsome awe Yusufu tu. Yule mama alichoona, aliona hatima kubwa ndani ya Yusufu. Hatima kubwa ndani ya Yusufu. Alipomwangalia akasema, mimi ninachotafuta ni kingine. Najua huyu nikiingiliana na yeye huyu, ufalme hautaondoka kwenye uzao wangu. Akamwambia njoo. Yusufu akaangalia akasema, hapana, nina ndoto ya kuwa mfalme. Mimi nakataa, ninakataa kwa sababu nikishafanya hivi sitafika ninapoenda. Nitajitoa kwa huyu, nitajiuza kwa huyu. Akasema, nimtendeje Mungu wangu dhambi kubwa ya kutoa ufalme ulio ndani yangu uende kwa mwanamke kahaba huyu? Siwezi. Akakataa. Na ndio maana leo tunamfurahia Yusufu. Kuna watu mmeolewa sio kwa sababu mlipendwa, kilipendwa kilicho ndani yako. Watakachokipata, wakitakapopata thamani yako itakuwa haipo tena. Jitahidi kwa namna yoyote ile kutunza utu wako wa ndani, usiwape hao watu. La pili, ukiona hii crisis inayoendelea duniani ya kusagana, ulawiti, ushoga, ni ili ibada hizo zifanyike, watu wawe matajiri kupitia watu ambao Mungu aliwaumba kwa ajabu. Jambo la tatu, miambatano ya kiibada. Miambatano ya kiibada. Kuna mtu anaweza akaambatana na wewe ila ni ibada, wewe unafikiri ni rafiki wa kawaida, lakini kumbe yuko na wewe kiibada. Unashangaa hachoki, hakati tamaa, unamkwaza haondoki, Yuko na wewe hapo hapo kila saa, kila dakika. Ni ameona kuna kitu kwako, akiwa na wewe tu anatajirika. Akiwa na wewe tu biashara zake zinafanya kazi. Akiwa na wewe tu mambo yake yanamnyokea. Miambatano ya kiibada. Mtu anakuambia kabisa, bwana, toka niachane na wewe mambo yangu hayaendi. Unajiuliza, vipi? Kumbe ile ambatano yake na wewe, yeye ni ya kiibada, sio ya kirafiki. Napenda tuwe na marafiki, lakini mtu asiwe rafiki yako kiibada yake ya kukunyonya wewe alafu akuache hivyo. Maana kimaandiko Biblia inasema wawili hawawezi kutembea njia moja wasipofanya nini? Wasipopatana. Sasa unajiuliza, huyu mtu ni mwabudu shetani kabisa, haniachi, ni shoga, haniachi, mlawiti, haniachi. Kwa nini haniachi? Kuna vitu vinatoka kwako alafu vinahamia kwake. Mnapoenda na yeye safari ndefu, utashangaa wanakuambia wewe tutakuajiri wewe, wewe tutakuajiri wewe, hata kama ufanye kazi vizuri, wewe kaa tu hapa ofisini. Unajua nakaaje hapa ofisini mimi? Wewe kaa tu hapa. Wewe unataka nini? Ukitaka kuanza tutakuongeza mshahara, wewe baki tu hapa. Baki. Unajiuliza unabakije? Ah, baki tu. Eh? Wewe ni msichana wangu wa ndani, wewe kaaga hapa tu. Wewe baki hapa. Wewe ni rafiki na mtoto wangu, uwepo tu nyakati zote. Uwepo tu. Unasema sasa mimi nafaidika nini kuwepo? Ah, wewe baki tu. Wewe sitaki uondoke. Wewe mambo yako nitashughulikia. Yaani wewe ni kama mtoto wangu, hata kuzeeka utazeeka hapa. Wewe kaa hapa. Unajiuliza, mimi napata nini? Ah, bwana, wewe kaa na mimi. Kaa na mimi. Mwambie nionyeshe basi mfumo unaoeleweka, future yangu, kesho yangu ikoje. Usijali na kuwazia mema. Mawazo ni ya kwako, maisha ni ya kwangu. Nifunulie unavyoniwazia in action. Yeah. Kama umeona mimi ninafaa kwako, tufane. Tufane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miambatano. Unajua haya mambo ninayoyasema hayatakiwi yasemeke, maana hao watu they are very cunning. Ni wajanja sana. Watakununulia soda, utakunywa nao soda, lakini wanacho earn kwako, wanachopata kwako ni siri yao, ni siri yao. Utakaa nao, utashangaa mtu anakuambia tu, ah bwana, wewe usijali, wewe tutakuwa tu pamoja, wewe ni kama mtu wangu wa karibu. Mwambie ukaribu wetu mimi napata nini? Ah, unajua Baraka, tuache mchezo na haya maisha, tutalaumiana huko tunapokwenda. Mwanaume anaitwa Petro mimi ananifurahisha, anamwambia Yesu, mimi umenichagua ni mwanafunzi wako, niliacha nyavu. Tumeacha vyote tukakufuata. Tunanena tu kwa lugha. Tunanena tu kwa lugha ili tuambatane. Umetuita ukasema haya njoni, njoni, njoni kwa wafanya uvuvi, njoni, njoni. Tukaacha nyavu zetu, tumekuja. Sawa, nimekuona unatembea juu ya maji, okay. Nimekuona ukimponya Lazaro, sawa. Nimeona wewe ni Mungu, sawa. Personally napata nini? Napata nini? Yesu hapo hakuwa kiroho, akaanza na mwili. Maana tuko hapa duniani kwa mwili kwanza. Akaanza mwa mwili. Akamwambia Petro, hapa duniani nataka mpate mara 100. Mgeukie mwenzako mwambie, una 100 wewe? Una 100 hapa duniani au unanena kwa lugha tu? Una 100? Si tumefundishwa makanisani kwamba achia vyote mpate Yesu. Yesu anajibu live. Anamwambia hapa duniani, hapa sio mara 50. Hapa duniani mnatakiwa mpate mara 100. Alafu baadaye ufalme wa Mungu. Kwa nini Petro Yesu anambia umenitukana Petro, una adabu, wewe nimekuita uje kwangu. Alijua kwamba Petro ana haki ya anachokitaka. Sasa kanisa limeachwa na ufalme wa Mungu, limeachwa na uzima wa milele.
Uzima wa milele usio na utawala ni utumwa. Uzima ni pamoja na utawala, pamoja na kumiliki, pamoja na kuonya, pamoja na kukaripia, pamoja na kutoa miongozo mbalimbali, pamoja na kuwapa watu maisha yao. Wewe unaambiwa unaishi tu, unaishi tu miaka elfu isiyo na kitu. Nataka niishi miaka yenye vitu vya kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena.